Mpaka sasa tunapozungumza hivi kuna halmashauri hazijaunda hata hizi kamati. Hata leo hapa imeonekana kwamba zilikuwa hazijaunda, japokuwa wengine wanajitetea wanasema ni upya na kadhalika, lakini ni ile tu commitment.
Akizungumza katika mafunzo kuhamasisha masuala ya lishe, Waibe amesema kuwa ni jambo linaloshangaza kuona katika mkutano huo hakuna mkurugenzi hata mmoja aliyehudhuria na wote wametuma wawakilishi.
Viongozi wanaokuwa wakiitwa kuja kwenye vikao hawaji wao. Ukiita wakurugenzi wanawatuma watu, ukiita ma DMO, ukiita marasi hawaji, wanatuma watu. Sasa ile imeonekana kwamba unapotuma mtu ujumbe anaorudisha sio ujumbe sahihi.
Lishe duni inahatarisha maisha ya watoto wa Tanzania kama ilivyo katika nchi zinazoendelea. Tafiti zinaonyesha kuwa upo uhusiano mkubwa kati ya kiwango cha udumavu na vifo vya watoto wenye umri chini ya miaka 5 katika ngazi ya mikoa nchini.
Malnutrition inaweza kuchangia vifo takriban zaidi ya 83 maybe kwa mwezi almost sawa au zaidi sawa, kwa takwimu za vifo 1,000 kwa mwaka.
Huku, lakini pia kama haipo kwa jinsi lilivyo umuhimu wake kama ulivyoeleza, ipo haja ya kufanya effort za kuunda sera ya lishe ambayo specifically itafocus kwenye masuala ya lishe.
Akifunga mafunzo hayo kwa niaba ya katibu tawala mkoa Dr. Joseph Kisala, amesisitiza uwepo wa kuweka bajeti katika masuala ya lishe na kuundwa kwa kamati za lishe.
Penda sana kuna mambo ya msingi, kwa mfano ya kuingiza haya mambo ya lishe kwenye ajenda za vikao vyote vya DCC, vya RCC. Hata mimi na feel kwamba hiyo ni njia nzuri sana ya, lakini nyingine ingawa kuna challenge kuhakikisha kwamba wanateuliwa maafisa lishe wa halmashauri, nafikiri itasaidia sana.
Asilimia 42 ya watu nchini ni wadumavu na tatizo hili linaweza kuzuilika endapo hatua za msingi zitachukuliwa kupambana nalo kuanzia ngazi ya familia hadi taifa.